Huwezi ukatutukana madaiva wa Forodhani nayo huna masikio, maziwa amelala kimburu we Mauzinde.
Cha kwanza havutii watalii yule.
Havutii, ana buno gani yule atuvimbie sisi?
Havutani kwa watalii. Ah.
Si hatutaki lo buno, tunakwambia usitutukane madaiva.
Alafu itasema si choko.
Miziwa imelala hivi, he, afu mie sio choko. Choko we Mauzinde.
Maziwa amelala kama polo.
Antuambia nini yule sendemu?
Anataka kusema nini sendeu?
Ampua kama pochi.
Hana masikio kwanza, kibubutu huku.
Eti shati sema eti sina muda kuongea na tosi kwenye rangi gani yule ngozi ya puku yule.
Mtu gani?
Ah.
Ankula bule kabebwa yule.
Kapuku bakari atibu misurumbweta.
Anataka shindane na miziwa imekaa hivi.
Katoka nje katisha watoto.
Yule kaondoshwa tu kasaidiwa na.
Nisikilizeni nyie vijana wa Forodhani, mnapenda kunizoea sana. Mimi sitaki mazoea na nyie. Nikiwa sina masikio sina mie, maziwa yangu yakiwa yamelala ya mama zenu hayajasimama, manake mmeyanyonya mpaka hapo mlipokuwa kumama zenu, makuma mama zenu. Mmesikia nyie wa vijana wa Forodhani, sitaki mazoea na nyinyi kumama zenu. Kama usenge, usenge wangu mwenyewe, mkundu wangu mwenyewe na firo wa mie mwenyewe. Tumefahamiana? Na mama zenu vile vile hawako bikra kwa mama zao. Umefikia? Wameenda kutanuka kuma mnazi mmoja kama mwembeladu kama wapi, wakakutoeni nyie. Umenifahamu? Mimi maziwa yangu yamelala haya. Waambieni na mama zenu wakuonyesheni maziwa yao. Makuma mama zenu, wasenge wakubwa. Nataka kiki kupitia mie, mshika adabu zenu kwa mama zenu, eh? Umenifahamu? Oh, hana masikio sina haya, sema katwa. Mwambieni basi yule alonikata masikio, aje anikate na hichi kichwa, anikate na mikono alafu akuleteeni muogelee navyo. Mshika adabu zenu, eh? Naona mnakaa kila siku kanyama za Muhammad Kijogoo sasa hivi mnakuja wengine. Sitaki mazoea na nyinyi. Sitaki mazoea na nyinyi. Kwani hamwezi kufanya mambo yenu mpaka munitaje mie? Kwani hamwezi kuzungumza vitu vyenu mpaka mnizungumze mie? Mushika adabu zenu kuma mama zenu. Mmenifahamu? Kuma mama zenu, makuma mama yenu wa mabovu yalokuwa hana visimi. Yalienda kupapuka huko mnazi mmoja akakutoeni nyie, msiokuwa na akili, msiweza kufanya mambo yenu, mnataka mambo yangu mie. Kwani kila siku mnijadili mie? Nimekukoseni nini? Mnataka nini kwangu? Mshika adabu zenu kwa mama zenu, eh? Mmenifahamu? Msinizoee, kila mtu afanye maisha yake. Nikiwa maziwa yangu yamelala ya kwangu mwenyewe, nikiwa hanisi wangu mwenyewe, nikiwa msenge mkundu wangu mwenyewe na firwa mwenyewe. Na nyinyi pia mna mikundu yenu, kama mnaona choyo kafirweni. Mshanifahamu? Muhammad Kijogoo nilimtukana, sasa hivi hasemi kitu, kaishia kuwa mniomba radhi, mau samahani nisamee. Na nyinyi naona mnataka kiki, mnapenda sana kunijadili. Mnanijadili na kula chenu, na lala kwenu, mmenizaa, navuta pumzi zenu, natumia neema yenu mie. Mshika adabu zenu kwa mama zenu, eh? Mmenifahamu? Halafu nje niambie mama mpenda kutukana. Natukana kwa sababu sitaki mazoea na watu ambao nilikuwa siwajui. Hamunijui, siwajui, sitaki mazoea. Tumeelewana? Tusijuane, kila mtu aishi na maisha yake. Nikiwa sina masikio, nikiwa sina pua, nikiwa sina mkundu, nikiwa sina chochote, hayawahusu. Fateni ya kwenu. Na mama zenu pia maziwa yao yamelala. Mwambie mama yako avue sigiria yake. Angekuwa hana maziwa yake hajalala, mama yako angevaa sigiria. Mimi sivai sigiria. Haya hapa. Na hata akiwa amelala amenyanyuka, ndio maumbile yangu. Mungu alivyoniumba mnene. Kwani maziwa nayo peke yangu? Mama zenu pia nayo maziwa tena amelala kuliko ya kwangu. Kumama zenu, makuma mama zenu. Sasa kama mtu anataka kutukaniwa mama yake au kama mtu anataka kutukaniwa wazee wake atapata, kwa sababu sijamchokoza mtu. Hakuna kijana hata mmoja wa huko Forodhani mimi ninomjua. Naona mnahashukwa na mie, naona mnataka kiki kupitia mie, mnataka maneno kupitia mie. Kwani hamwezi kukaa mpaka mnizungumze mie? Hamwezi kukaa? Uko Zanzibar peke yangu, niko peke yangu eti? Na uko Zanzibar mimi sasa hivi sipo, na sheria inaniruhusu kwenda popote ninapotaka na pasipoti yangu. Umenifahamu? Sitaki kufuatiliwa maisha yangu, munikome. Umenifahamu? Nitakuja kumtukana mtu nimtukanie mama yake mpaka kuma mama yake ifanye uyeye. Kama mnajua, kama mtu kisha kutukana mzee wake mpaka kuma mama yake huko alipo ikafanya uyeye, basi atapata. Sitaki maneno na nyinyi. Siwajui, hamunijui, msiniongelee, munikome. Maana naona mnanitafuta kiki kwa nguvu, mtapata. Mimi sishindwi kumtukana mtu wala siogopi wala nidhamu ya woga sina, na hilo najulikana. Nidhamu ya woga sina. Nataka kiki kunishambulia kwa maneno, sishindwi. Sijawahi kushindwa kwenye vita vyangu hata siku moja. Tumeelewana? Kwa hiyo mnapokaa mkanizungumza mkanijadili, munijadili vizuri. Sitaki. Narejea tena, vijana mnakupiga makachu, Sitaki mazoea na nyie, sitaki maneno na nyie. Mtu analolitaka atalipata. Naomba vijana wa Forodhani mnaokwenda kupiga makachu huko Forodhani, muache kunijadili, mufanye mambo yenu. Siogopi kumtukana mtu, japo namba mau na matusi nitatukana kwa sababu watu wananitafuta wenyewe. Mtu unamjadili hajakukosea kitu, hakujui, simjui mtu. Oh, Mau hana masikio. Sina masikio. Jengine mnataka nini? Oh, Mau sijui mkundu, sijui anafirwa, sijui kwani mkundu wenu tankifirwa nafirwa mie mwenyewe. Hakuna hata mtu wako mmoja hapa aliwahi kunifira mie. Mbwa nyie. Sitaki kujadiliwa na nyinyi, fanyeni mambo yenu. Nikiwa sina masikio ni mimi, sio wewe. Na mamako hana kisimi chini, mbona huendi kumwangalia? Mbona humsemi? Oh, Mau maziwa yake yamelala, ya mamako yamesimama kuma mamako. Maziwa ya mamako yamesimama, kamvue sigiria, angevaa sigiria mamako kama maziwa yake yamesimama. Kuma la mamako, msenge wewe.